Habari njema na heri ya mwaka mpya 2025. Tunayo furaha kubwa kuungana nanyi tena katika mwaka huu mpya, tukisherehekea fursa mpya ya kujenga maisha yenye afya na furaha. Kwanza kabisa, tunawapongeza kwa kuona mwaka huu mpya 2025. Ni neema kubwa na ni ushindi wa pekee kufika hatua hii, na tunatambua ni juhudi zenu za kujitunza na kuendelea kuwa na afya njema. Asanteni kwa kuwa sehemu ya familia ya Afya Yetu Hub TV. Lakini pia ningependa kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na kuona mwaka huu mpya 2025. Katika mwaka huu 2025, mwaka mpya, tunawakumbusha mambo muhimu ya kuzingatia kwa afya bora. Endelea kuwa nami ili ujue ni mambo gani ambayo tungependa kukumbusha kama Afya Yetu Hub TV ambayo unapaswa kuzingatia katika mwaka huu 2025. Jambo la kwanza, lishe bora. Hakikisha unakula vyakula vyenye virutubisho sahihi kama mboga za majani, matunda, protini na nafaka zisizokobolewa kwa wingi ili upate kuimarisha afya zako. Jambo la pili, hakikisha unafanya mazoezi mara kwa mara. Tafuta muda wa kufanya mazoezi angalau mara tatu kwa wiki ili kuimarisha mwili na akili yako, na nusu saa kila unapofanya mazoezi. Jambo la tatu, kupima afya mara kwa mara. Usisubiri dalili, fanya vipimo vya afya mara kwa mara kwa magonjwa sugu na kisukari kama kisukari, shinikizo la damu na magonjwa mengine, ili uimarishe afya zako na uwe mwaka wa mafanikio kwako. Jambo la nne, usafi wa mazingira na mwili. Linda usafi wa mazingira yako yanayokuzunguka na usafi wa mwili ili kuepuka magonjwa ya kuambukiza na yale ambayo si ya kuambukiza. Afya ya akili. Jitunze kiakili kwa kupumzika, kushirikiana na marafiki na kutafuta msaada wa kitaalamu unapohisi. Na unapohisi msongo wa mawazo, hakikisha unaupunguza kwa haraka ili kuepuka changamoto ya afya ya akili. Kuepuka tabia hatari. Acha tabia hatari kama matumizi ya pombe kupita kiasi, uvutaji wa sigara na epuka vyakula vyenye sukari nyingi na mafuta mengi. Kunywa maji safi na ya kutosha. Kunywa angalau glasi 8 za maji kila siku ili usaidie mwili wako kufanya kazi vizuri. Maji ni uhai. Jambo la nane, hakikisha una bima ya afya. Hakikisha umejiunga na bima ya afya ili kukabiliana na gharama za matibabu kwa urahisi. Nafahamu kwamba hakuna mtu ambaye huwa anaomba Mungu apate ugonjwa fulani. Hakikisha umejiunga na mfuko mojawapo ya bima ya afya ili upate uwe na uhakika wa matibabu. Pesa ya akiba ya matibabu. Jenga utamaduni wa kuweka akiba kwa ajili ya dharura za kiafya. Tunapoanza mwaka 2025, tuweke lengo la kuboresha afya zetu, tukikumbuka kuwa afya njema ni msingi wa mafanikio yote maishani. Kwa niaba ya timu nzima ya Afya Yetu Hub TV, nawatakia mwaka mpya wenye mafanikio na baraka tele kwenu. Endeleeni kutazama na kujifunza elimu mbalimbali za afya kutoka Afya Yetu Hub TV. Nikukaribishe kusubscribe, like na comment. Mwaka huu uwe mwaka wa mafanikio. Heri ya mwaka mpya 2025.